Fikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka nadata.
Wana Bilioni wanasema lolote lililokubwa linaanza kama wazo dogo ambalo baadaye hupandikiziwa ukubwa na mwisho wa siku linastawi na kuwa jambo ambalo linaonekana kwenye uhalisia. Wazo la Harmonize kuja na biashara yake binafsi, naona leo ni kama limekuwa kubwa kidogo, kwa sababu leo ameshare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuhusiana na ujio wa hizi sigara ambazo zitaenda kwa jina la Tembo Cigarette. Ameandika ujumbe huu hapa kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambao mimi niko tayari kuweza kujiuza A up to Z uweze kujua ya kwamba alichokuwa amejipanga ni kitu serious kidogo, na hicho kitu tayari kinaenda kutimia. Lakini mimi kabla sijakusogezea kwenye hiyo story, sijakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo story, naomba kwanza nikupeleke moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho hauna budi pia kukitambua. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke kwenye hii story kwa undani zaidi, namna ambavyo hali halisi ipo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I need someone to put some serious investment. Let's do this together. There is no point of doing this alone. I need the biggest partnership. Kila mtu anajua kiasi gani mtaa unasubiri hii kitu kwa hamu. Hashtag Tembo, hashtag Tembo Cigarettes, pure tobacco linalolimwa hapa hapa Tanzania. Haya sasa, matajiri changamkieni hii, sio mpaka waingie wa China, sisi wenyewe tunaweza. Bei mtajipangia wenyewe wanangu. So let's go connection with my boss Jembe ni Jembe and Mjerumani and Chopa. Let's do this Tembo. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Harmonize amewachia rasmi kabisa kwa ajili ya promotion ya kile kinachoitwa ujio wa biashara ya sigara, na kwa namna ambavyo alikuwa serious ameposti mpaka hizi picha zote ambazo unaziona, jambo ambalo linaashiria kwamba ni kweli kabisa amemaanisha kile ambacho amepanga kukifanya. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogeza karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Hakikisha umekuwa ni sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kumwambia Tembo kuhusiana na hii biashara? Niambie kwa njia ya comment.
Anajiita jeshi mwenyewe siku hizi anaenda kama Bakhresa mwenzio, anataka kuandaa show tarehe 29 uwanja wa Uhuru pale. Lakini sasa watu kama hawajamuelewa hivi kwamba hiyo show anaiandaa, ana perform mwenyewe masaa 4 alafu nyimbo 60. Yaani hawa wasanii wengine hawa hawataki, ana perform mwenyewe. Uwanja wa Uhuru ujue mkubwa, ujue watu wanasema uwanja wa Uhuru mkubwa, hata wakikaa mashabiki wa mechi za mpira wajai, yeye anataka kujaza huo uwanja, ataweza? Makonde.
Kwa nini asiweze? Anaweza bro. Konde Boy msanii mkubwa, ngoma zake kali, album zake kali, msanii mkali. Si unaelewa? Ni kipenzi cha watu. Mimi nachompenda Konde Boy ni mwanaharakati. Yaani msanii ambaye ni mwanaharakati. Yaani ogopa msanii wa aina hiyo. Si unaelewa? Ni mtu ambaye kwanza anajiamini. Ogopa mtu yoyote ambaye waga anajiamini kwa kitu chake anachokifanya. Unatakiwa kwanza umheshimu, umpe saluti. Kwa sababu ni bro ambaye ana mambo mengi sana ambayo wasanii wengi walikuwa wameyakosa. Sasa yeye kaja kuyafanya na kujionyesha kwamba yeye ni yeye. Watu wanaamini kwamba ikiwa hivi sugi ukienda na wasanii wangapi ndo mnajaza uwanja. Yule Konde Boy mwenyewe anajaza bro. Anapendwa, eh? Ana kazi nzuri.
Watu wasema uwanja mkubwa sana wa Uhuru pale.
Kaka, kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Yaani kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Mimi namkubali, anajua yani kwanza ni mtu ambaye ngoma zake kutoka ngoma ya kwanza ambayo tangu anaitoa mpaka hii aliyotoa sasa hivi Niambie ukweli, kuna ngoma ambayo hujui wewe? Ikipigwa kwenye show kuna mtu ataacha kuimba? Kwa hiyo ni bro ambaye kwanza anaamini kila anachokifanya, kwa sababu anaamini mtaa kweli unamkubali na anakubalika kweli, sio uongo. Shahidi mimi mwenyewe natamani hata sasa hivi leo nipate hata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake.
Lakini amesema anataka kuperform mwenyewe peke yake masaa 4 stejini.
Anaweza bro, tumeshuhudia show ngapi za Konde Boy ana perform. Alafu mimi nachompenda ni mbunifu. Yaani kwenye show zake sio kwamba anafanya tu kwa sababu mimi ni mtu fulani mkubwa, watu wananijua, ngoma zinajulikana, basi nitafika nitaimba, basi imeisha. Ni mtu ambaye anajiongeza, ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa kwenye show zake, ni mtu ambaye anahitaji show yake imletee show zingine za nje ya nchi. Ndio maana unakuta Konde Boy anapiga show Kenya, anapiga show wapi, si wapi wapi, kwa sababu ni mtu ambaye unamuona anaweka ubunifu kwenye kazi zake, kwenye show zake. Yaani sio msanii ambaye unasema anatoa ngoma imehiti. Siku hizi kuna wasanii wanatoa ngoma imejulikana akaenda kupiga show. Hapana. Yaani yule ni mtu ambaye anatengeneza hata mazingira ya show. Yaani ukiangalia show yake unahisi labda ndo anaenda kutoa ngoma mpya, kumbe ni show. Si unaelewa? Kwa hiyo afanyifanyi tu ili mradi ni show anafanya. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwenye show yake hii, kwa mtu yote ambaye ataenda hatojuta kwenda kwenye show yake. Na ndio maana anajiamini kwa sababu show, Konde kapiga show nyingi sana, kafanya show nyingi sana. So kwa nini asijiamini na kuongea hivyo? Kwa sababu sisi ni mashahidi, tumeona kazi ambazo anazifanya, tumeona show ambazo amezifanya. Siongei kwa sababu eti mimi na mkubali tu Konde, hapana. Naongea kwa sababu Konde Boy ni mwanaharakati. Si unaelewa? Konde Boy ni mtu ambaye amefeli mtihani wa kuridhika. Sio kama wasanii wengine ambao wameridhika. Konde Boy ni blaza ambaye anani inspire mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi natamani hata ningepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake. Natamani sana.
Lakini watu kitu ambacho kimefanya wasimuelewe kabisa ni kwamba akasema hamna msanii ambaye ataperform tofauti na yeye. Lakini mwishoni kule anasema brothers and sisters kutoka nchi tofauti tofauti watakuwepo. Sasa hapo inakuwaje kwamba yani wabongo wameona wasanii wa bongo, anaenda kuchukua wasanii wa nje sasa ambao wao watakuwa kama surprise. Watu hawajamuelewa kabisa ujue Makonde.
Kaka, watu waache kukalili. Unaelewa? Watu wasikalili, watu kila siku watakuwa wanalishwa wali tu. Kuna siku watu watalishwa ugali, kuna watu watalishwa ndizi. Sinaelewa. Kwa sometimes hata mashabiki, yani ndio maana kwambia mimi Konde Boy yule anatumia akili katika ufanyaji wa kazi zake. Na unaweza ukashangaa pia akawapa nafasi hata wasanii wengine kutoka mataifa mengine kama ulivyosema, lakini pia akatoa nafasi hata pia kwa wasanii wake wengine au wasanii wa hapa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye yule ana vision na ana management yake imejikamilisha. Si unaelewa? Kwa hiyo watu au mashabiki wasikalili kwamba msanii atakuwa anafanya kitu kile kile ambacho amekizoea, kwamba Konde akiandaa show umo umo utamkuta msanii huyu, utamkuta msanii huyu ambao ni wale wale tumewazoea. Si unaelewa? Kwa hiyo yule pia anahitaji kufanya show yake iwe ya kitofauti, anahitaji show yake iwe na kitu ambacho kitakuwa sio kile kile ambacho watu wamekizoea. Huenda yeye anahitaji afanye kitu ambacho cha kitofauti. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kama ataona hilo liko sahihi, mimi namuunga mkono.
Lakini Rasco, unajua kama kila kitu ambacho kinapangwa kina faida na hasara zake. Sasa inakuwaje pale ambako kaandaa show sawa na akasema ataperform mwenyewe, atajaza uwanja, asipojaza uwanja vipi sasa mzee wangu hapo?
Bro, yule ni mtu ambaye anajiamini, anaamini kitu anachokifanya. Sio, umenielewa? Mpaka mtu anaongea hivyo, anatamka hivyo, ina maana anaamini. Kwanza anataka kuwaaminisha hata pia hata sisi wasanii kwamba hata wewe unaweza ukaandaa show pia ukafanya vizuri, tofauti na kutafuta nguvu kwa sehemu zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike.